사랑하는 성도 여러분, 전 세계 및 전국의 지교회 성도 여러분, 지성전 성도 여러분, 전 세계 인터넷을 통해 예배 드리는 모든 성도 여러분, GCN 시청자 여러분, 창세기강의 21번째 시간입니다.
Ndugu zangu wapendwa katika Bwana na washirika wa makanisa matawi, watazamaji wa GCN na watoto wote wa Mungu ambao mnashiriki ibada hii kupitia mtandao. Hiki ni kipindi cha 21 kwenye simulizi ya kitabu cha Mwanzo.
지난 시간에는 악한 영의 세계의 존재들 중 루시퍼, 용과 그의 사자들, 그리고 사단에 대해 말씀을 드렸습니다.
Wakati uliopita tuliongelea kuhusu baadhi ya viumbe katika ulimwengu wa roho wachafu, Lucifer, majoka, watumishi wao na shetani.
이 시간에는 무저갱에서 풀려난 타락한 천사들과 귀신에 대해 말씀드리겠습니다.
Na katika somo hili nitaongelelea kuhusu malaika walioasi na walioachiliwa kutoka kuzimu ya chini kabisa na pamoja na mapepo.
천사 전체 중 3분의 1이 루시퍼의 반란에 가담했다가 실패하자 모두 무저갱에 갇혔다 했지요.
Nilisema thuluthi moja ya malaika waliungana na uasi wa Lucifer ambao haukufaulu. Na kisha wakati Lucifer aliachiliwa kwa ajili ya ukuzaji wa binadamu, baadhi ya malaika walioasi pia waliachiliwa pamoja na yeye.
그런데 인간 경작을 위해 루시퍼가 풀려날 때 타락한 천사들 중 일부도 풀려났습니다. 이렇게 풀려난 타락한 천사들은 역할에 따라 두 부류로 나뉩니다.
Na malaika hawa walioachiliwa wako katika vikundi viwili kulingana na majukumu yao.
바로 마귀와 아랫 음부의 지옥 사자이지요.
Moja ni Ibilisi na ingine ni malaika wa kifo ambao wako katika kuzimu ya chini.
먼저 지옥 사자에 대해 간략히 말씀드리겠습니다.
Hebu niwaelezee kwa ufupi kuhusu malaika wa kifo kwanza.
지옥 사자의 역할은 구원받지 못하고 죽은 영혼을 아랫 음부로 끌고 가는 것과 그들에게 형벌을 가하는 것입니다.
Jukumu la malaika wa kifo ni kuvuruta nafsi ambao hawajaokolewa katika ulimwengu wa chini au kuzimu na kuwapa adhabu.
구원받아 소천할 영혼을 위해서는 흰옷 입은 두 천사가 대기하는 반면 구원받지 못한 사람이 죽을 때는 검은 옷을 입은 두 지옥 사자가 대기합니다.
Na kwa nafsi ambao wameokolewa, malaika wawili kwa nguo nyeupe wanawangojea, lakini wale ambao wanakufa bila kuokolewa, malaika wa kifo wamevaa nyeusi wanawangojea wawili.
그래서 우리 구원받아 가는 영혼들이 이렇게 소천할 때 보면 그 얼굴만 봐도 구원받은 걸 알게 되죠.
Kwa kutazama tu nyuso za wale wanakufa, utaweza kutambua tu mara moja jinsi gani mtu ameokolewa kwa nafsi yake.
왜? 내 몸에서 영이 떠나갈 때는 이미 와 있는 데리러 온 두 흰옷 입은 천사를 보기 때문에 나가 구원받았다는 것도 알기 때문에 그래서 영혼의 평안함과 기쁨을 가지고 이렇게 소천하기 때문에 두 눈도 편안하게 감고 입도 다물고 소천하는 걸 봅니다.
Juu ameona malaika wanamgoja, hiyo inampa faraja na furaha, akijua ya kwamba kwa sasa anahama, anaelekea ulimwengu wa amani ya milele na furaha ya milele. Ndio maana anafurahia kwa uso wake akifa, na kwa utulivu usoni mwake, anafunga macho yake kwa utulivu na kisha anakufa kwa upole, kwa amani.
구원받지 못한 영혼은 이제 지옥사자를 보기 때문에 두려움에 떨고 그래서 두 눈을 뜨고 죽는 경우가 많고 그리고 입도 벌리는 경우가 많습니다.
Lakini nafsi ambao hawajaokolewa wanakufa macho na midomo ikiwa wazi, wanatetemeka kutokana na uoga kwa sababu wameshaona malaika wa kifo ambao wanawangojea.
너무 두렵고 공포에 질리기 때문에. 그래서 그 죽은 영혼만 봐도 구원받았는지 받지 않았는지를 대부분 분별할 수가 있죠. 구원받은 영혼은 아주 편안하게 잠을 자듯이 평안하게 소천하는 걸 볼 수가 있죠.
Kinyume na hao, wale ambao wanaokolewa wanakufa kwa amani, na kama wameenda kulala tu kwa amani, kwa utulivu, bila uoga wowote au uchungu wowote.
세상의 드라마에 나오는 저승사자를 보면 꼭 검은 옷을 입고 얼굴도 검푸른색으로 분장합니다.
Hata katika movie kunakuwa na malaika wa vifo ambao wanavalia mavazi meusi na wamejipodoa kwa rangi ya buluu nyeusi, na wanakaa hivyo kama hivyo.
지옥사자이기 때문에 그렇습니다. 실제 지옥사자들은 훨씬 끔찍하지만 그래도 지옥사자들과 비슷하게 연출한 것이죠.
Lakini malaika wa kifo wa kweli ni wa kutisha zaidi.
지옥사자들은 아름다운 천사로 창조됐던 원래의 모습을 완전히 잃었습니다.
Lakini wale wa kuigiza kwenye movie ama filamu ni kufanana tu nao kiasi tu.
전반적으로 시커멓고 보기만 해도 소름이 끼칠 정도로 음산한 모습입니다.
Lakini malaika wa vifo wenyewe walipoteza sura yao ya malaika, urembo wao na neema yao.
간혹 구원받지 못한 사람들 중에서 죽음 직전에 영안열려 지옥사자를 보고 너무나 두려워하는 경우가 있습니다.
Kijumla wamefunikwa na kivuli cha giza, na mtazamo wao tu unatetemesha sana na kutia baridi, husababisha hata mtetemeko kwenye uti wa mgongo.
공포에 질려 온몸이 경직되고 눈을 부릅뜬 채 운명하는 경우도 있지요.
Na katika hali zingine, kabla tu ya kufa, macho ya wale ambao hawajaokolewa yanafunguliwa kiroho na wanatetemeshwa kwa kuona tu malaika wao wa vifo.
아래 등부에서 형벌을 가하는 지옥사자들은 더욱 공포감을 주는 모습을 하고 있습니다. 강한 악의 기운을 풍기며 각종 도구들로 구원받지 못한 영혼들에게 형벌을 가하지요.
Malaika wa vifo wamepewa majukumu ya kuwapa watu adhabu, na wanatisha hata zaidi kwa mtazamo, na wanatoa nguvu zao zote za uovu na kutesa wale nafsi kwa vifaa mbalimbali.
이는 지옥사자들이 자의로 하는 것이 아니라 루시퍼의 마음과 의지에 따라 행하는 것입니다. 지옥사자들은 루시퍼의 마음을 전달받아서 그대로 나타내는 것뿐이지요. 이제 마귀의 역할을 말씀드리겠습니다.
Malaika wa vifo ni vyombo tu ambao wanafuata mapenzi ya Lucifer.
지난주에는 사단에 대해 이제 말씀드렸는데 오늘은 마귀의 역할을 말씀드립니다.
Matendo yao na matendo yao ni tamanio na kutaka kwa Lucifer.
마귀의 역할은 쉽게 말해 천사의 역할과 정반대입니다.
Hebu sasa niwaelezee kuhusu majukumu ya Ibilisi. Kwa urahisi, majukumu ya Ibilisi ni tofauti kinyume ya malaika.
예를 들어 천사 중에는 구원받은 하나님의 자녀들을 지키고 보호하는 천사들이 있지요.
Kwa mfano, malaika ni wa kututunza, kutulinda sisi tuliokolewa watoto wa Mungu.
이 천사들은 자신이 섬기는 주인이 진리를 행하도록 권하고 진리를 행하면 함께 기뻐합니다.
Malaika wanasaidia bwana zao kutimiza ukweli na wanafurahia wakati bwana zao wanafurahia na kufanikiwa.
반대로 마귀는 사람들로 하여금 어찌하든 죄를 짓도록 하고 죄를 지면 매우 기뻐하죠.
Na sasa Ibilisi naye anafurahia anaposhawishi watu waingie katika dhambi, na wanafurahia kuanguka na kuchafuliwa kwa nafsi hizo.
그래서 구원받은 이제 하늘나라 생명책에 이름이 기록되어진 영혼들은 하나님 섬기라고 정말 하나씩 보내주셨단 말이에요.
Mungu anatuma malaika moja kwa kila mmoja aliyeokolewa na ambaye jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, ndio kwamba awatumikie.
그래서 그 천사들은 여러분을 늘 마음을 두드려요.
Kwa hivyo malaika hawa wanazidi kubishabisha mioyo yetu, wakikuhisi uishi kulingana na neno la kweli.
진리 말씀대로 살도록. 그러나 여러분들이 육에 있으면 이 음성을 듣지 못해요.
Hata hivyo hauwezi kusikia sauti yake ukiwa ndani ya mwili tu.
내가 육에 거하면. 그래도 영으로 들어간 분들은 이 음성을 그래도 들어요.
Watu ambao wameingia rohoni wanaweza sikia sauti ya malaika vizuri.
아, 천사가 내게 말한다. 그렇게 듣는다는 건 아닌데 내 마음이 주관을 받아요.
Na imaanisha ati watasikia sauti ya malaika na kujiambia ati malaika ananiongelesha.
아, 내가 진리대로 행해야 된다. 이건 비진리다. 진리 비진리 구분하려고 하고 이건 진리다.
Hapana, moyo wao unaongozwa na malaika.
그러니까 내가 진리를 쫓아야 된다라고 이렇게 마음이 움직이게 됩니다.
Atawazia, oh, nafaa kuishi kulingana na kweli, hii ni uongo, na mioyo yao itaguswa, itasongeshwa hivyo, wakiwazia hii ndio kweli, nafaa kufuata kweli.
이게 천사가 도와주는 거예요. 그러나 내가 육에 거할 때는 천사가 아무리 도와줘도 천사의 음성을 듣지 못하기 때문에 육으로 빠져들어가는 거예요.
Lakini ukadumu katika mwili, hautasikia sauti ya malaika. Haijalishi ni kiasi gani malaika anajaribu kukufunza na kukusaidia, mkubwa, hufai kufanya hivi, lakini hautasikia sauti yake.
천사는 영으로 진리로 선으로 가리키고 그렇게 하면 주인님 그렇게 하면 안 돼요라고 하지만 그 음성을 아예 듣지 못하고 내가 육으로 빠져들고 어둠의 세력, 사단이나 마귀의 음성을 듣게 되는 거죠.
Utakuwa unasikia tu sauti ya nguvu za giza, sauti ya shetani na Ibilisi. Ibilisi hawafanyi kazi tu kwa watu ambao ni wa dunia, hata ndani ya waumini wanafanya kazi.
하나님을 믿지 않는 사람들은 물론이요, 하나님을 믿는 사람들에게도 역사합니다.
Ndio maana Petro wa kwanza 5:8 inatuambia muwe na kiasi na kukesha, maana adui yenu Ibilisi huzunguka zunguka kama simba angurumaye akitafuta mtu ili apate kummeza.
베드로전서 5장 8절에 보면 근신하라, 깨어라, 너희 대적 마귀가 우는 사자같이 두루 다니며 삼킬 자를 찾나니 했습니다. 그러니까 근신하라, 깨어라, 너희 대적 마귀가 우는 사자같이 두루 다니며 삼킬 자를 찾나니.
Tunajua vizuri simba wa Afrika vile wananguruma wakitafuta chakula.
아프리카 이런 데 보면 사자가 두루두루 먹이를 찾아다니지 않습니까?
Ukiwazia hali hiyo ya simba, basi utaamka na utakuwa wa bidii katika imani.
이처럼 마귀는 두루 다니며 삼킬 자를 찾습니다. 누군가가 사단의 역사를 받아 그 마음에서 죄성이 요동하는 것을 마귀가 보았다고 합시다.
Vile imesema Ibilisi anatembea tembea akizunguka akitafuta mtu wa kummeza. Tuseme mtu amepokea kazi ya shetani, kisha asili yake ya dhambi itachokorwa moyoni, na kisha Ibilisi atakuona na aseme basi ndio huyo.
그러면 마귀는 그 기회를 놓치지 않고 그를 더 부추기는 것입니다. 그 사람의 마음의 죄성이 부글부글 끓게 하여 결국 비진리의 행함으로 나오도록 하지요.
Na Ibilisi hatapoteza hiyo fursa, atashawishi huyo mtu zaidi.
생각을 통해 비진리를 사주하는 것이 사단의 역사라면
Shetani anapanda ya uongo katika mawazo ya watu na akili za watu, na hii Ibilisi anaichochea ndio afanye kwa matendo.
비진리의 생각을 행동으로 옮기게 하는 것은 마귀의 역사입니다.
Ndio maana Biblia inasema anayetenda dhambi yeye ni wa Ibilisi.
그래서 성경은 죄를 짓는 사람에 대해 마귀에게 속했다고 말씀합니다.
Unapotenda dhambi unakuwa mtumwa wa dhambi, na inasemekana umedanganywa na Ibilisi.
죄를 지으면 죄의 종이요, 또 마귀에게 속했다고 말씀하는 거죠.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 inasema yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
바로 요한일서 3장 8절 전반절에 죄를 짓는 자는 마귀에게 속하나니. 여러분, 진리 안에 살지 못하고 비진리에 살고 죄를 짓는다 하면 마귀에게 내가 속했다는 걸 아시면 돼요.
Kama hautaishi katika kweli, uishi tu katika uongo na ni dhambi kila wakati, ujue ya kwamba umeshadanganywa na Ibilisi.
마귀에게 속했다 이 말이에요. 근데 개인적으로 죄 짓는 사람에게 당신은 마귀에게 속했습니다 하면 화내겠죠?
Lakini ukienda kwa mtu ambaye anatenda dhambi na umwambie we unadanganywa na Ibilisi, we ni wa Ibilisi, atakukasirikia.
하나님 말씀인데, 사실인데 마귀에게 속했습니다.
Lakini hata kukasirikie, ni neno la Mungu na ni ukweli kusema hivyo.
죄를 짓는 거라 이 말입니다.
Ni kwa sababu ametenda dhambi juu amedanganywa na Ibilisi.
우리가 분명히 알아야 할 것입니다. 죄를 짓는 자는 마귀에게 속하나니 마귀는 처음부터 범죄함이니라.
Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi amekuwa akitenda dhambi kuanzia mwanzo.
마귀는 이처럼 사람들로 하여금 온갖 죄를 짓도록 사주합니다.
Ibilisi hushawishi watu watende dhambi za kila aina, na yeye Ibilisi anasababisha watu wateseke.
그리고 죄를 지은 사람에게는 그 대가로 시험 환난을 가져다 주는 역할도 하지요.
Kwa ufupi, Ibilisi anafanya watu watende dhambi, na juu ametenda dhambi anawaletea majaribio na dhiki kama malipo ya dhambi yao.
죄를 짓게 하고 죄를 지었으니까 그 죄의 대가만큼 또 시험과 환난을 가져다 준다 이 말입니다. 그렇다고 해서 마귀가 사람에게 직접 들어가서 역사하는 것은 아닙니다.
Hata hivyo, haimaanishi kwamba Ibilisi ataingia tu moja kwa moja ndani ya watu na kufanya kazi ndani yao.
먼저 사단의 역사로 비진리의 생각을 하다가 이어서 마음에서도 비진리가 요동하는 사람에게 마귀가 역사하지요.
Hapana. Kwanza shetani ndo anapanda mbegu ya maovu katika akili za watu, na wale wanapokea mawazo hayo na wanakuwa na tamaa ya kutenda. Kwa mfano, mtu akuite jina mbaya ama akutusi pengine, ukiwa na ukweli ndani ya moyo wako zaidi ya yasiyo ya kweli, utapokea kazi ya Roho Mtakatifu na utajichunguza kwanza.
예를 들어 어떤 한 사람이 다른 사람에게 욕을 했다고 합시다. 이때 욕을 먹은 사람이 마음에 진리가 더 많다면 성령의 역사를 받아 먼저 자신을 돌아봅니다.
Mwanzoni unaweza jiuliza kama kuna chochote ambacho umefanya ambacho kimeamsha hasira za yule ndio akutusi.
혹시 내가 욕먹을 행동을 했나? 내가 저 사람에게 잘못한 일이 있나를 먼저 생각하지요.
Na hata kama hukufanya kosa lolote, kama mtu wa kweli utasikia sauti ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakukumbusha.
설령 자신이 잘못한 일이 없다 해도 진리의 사람은 성령의 음성을 듣습니다.
Na ukumbuke Bwana amekufunza upende tu hata adui zako. Usimchukie.
원수도 사랑하라고 하셨는데 욕을 했다고 해서 미워하면 안 돼.
Usiwe na hisia mbaya dhidi yake hata kama amekutusi. Haikosi kuna sababu amekutusi.
감정을 품으면 안 돼.
Muelewe tu na umpende zaidi. Sauti ya Roho Mtakatifu.
저럴 수밖에 없는 이유가 있을 거야. 이해해 주렴. 더 사랑해 주렴.
Kwa namna kama hiyo, Roho Mtakatifu atakuwa anakupa sauti ya kukusaidia uwaze katika kweli na utende katika kweli.
이렇게 성령은 진리로 생각하게 하고 진리로 행하라는 음성을 들려주지요.
Unaposikia sauti ya Roho Mtakatifu hivi, utapokea nguvu zaidi na kufuata neno la Mungu kwa matendo na kweli katika matendo.
이러한 성령의 음성을 들으면 마음의 진리가 더 힘을 얻어 진리로 행할 수 있게 됩니다.
Upande mwingine, kama kuna yasiyo ya kweli ndani yako, yako mengi zaidi ya kweli, itakuwa rahisi sana kushawishiwa na shetani.
반대로 욕을 먹은 사람이 마음에 비진리가 더 많다면 사단의 역사를 받기가 쉽습니다.
Asili ya uovu ndani ya moyo wako inachangamana na kazi ya giza ambayo shetani amesambaza, na hiyo inafanyika kwa mawazo ya mwili.
마음에 있는 비진리의 요소가 사단이 뿌려놓은 어둠의 능력과 합하여 먼저 육신의 생각으로 작용합니다. 이 원리를 여러분이 잘 이해를 하셔야 돼요.
Kwa hivyo ni muhimu sana kuwa na ufahamu thabiti kuhusiana na kanuni hii.
내 생각이 왜 동원되는가?
Lazima uchunge sana na mawazo ambayo yanaamusha imani potovu.
여러분 뭘 보면 생각이 동원되는 거예요. 왜 내가 생각이 동원돼?
Na nyakati zile ambapo Mawazo ya kimwili yanaenda kinyume na nuru na kweli.
이 생각이 또 빛의 진리, 선에 대한 생각이라면 괜찮은데
Yafaa utambue hali kama hizo ni kupotoshwa na Ibilisi, na uichukue kama kengele ya kukuamsha na kisha uamke.
이게 악의 생각, 좋지 않은 생각, 나쁜 생각, 비진리의 생각을 한다고 하면 정신을 차려야 돼요. 내가 지금 사단의 지금 사주를 받고 있구나 하는 것을 깨우쳐야 된다 이 말입니다. 내가 육신의 생각이 있기 때문에 육신의 생각을 통해서 사단이 역사한다는 걸 깨우쳐야 된다 이 말이에요.
Lazima tujue pia ya kwamba shetani anafanya kazi ndani yetu pia. Anatumikisha asili ya dhambi ndani yetu na mawazo yetu ya kimwili anazitumia.
그래서 하나님 말씀은 육신의 생각은 하나님과 원수가 되나니 하나님을 기쁘시게 할 수도 없고 이 육신의 생각을 버려야 한다고 말씀하죠.
Neno la Mungu linasema mawazo ya kimwili ni uadui dhidi ya Mungu.
육신의 생각이 있으면 하나님 말씀에 순종할 수가 없다 이 말입니다.
Kwa hivyo lazima tukatae kabisa mawazo yote ya mwili.
하나님 원수가 된다 이 말입니다. 하나님을 기쁘시게 할 수도 없다 이 말입니다.
Uwepo wa mawazo ya mwili huzuia mtu asije katii neno la Mungu na inakufanya adui wa Mungu, na hivyo hauwezi kumpendeza Mungu.
그래서 마음에 있는 내 마음에 비진리, 악이 없다고 하면 사단 역사 받을 수가 없는데 비진리의 요소가 사단이 뿌려놓은 어둠의 능력과 합하여 먼저 육신의 생각으로 작용한다 이 말입니다.
Moyo wako kama itakosa uovu wowote ama yasiyo ya kweli, utajiepusha na athari ya shetani. Na hiyo ni muhimu sana kutambua ya kwamba njama na hila za shetani ni kupanda mbegu yasiyo za kweli katika mawazo ya kimwili na nakupotosha.
왜 나를 욕하지? 자기가 뭔데 나를 욕해? 이러한 육신의 생각들이 먼저 떠오릅니다. 이렇게 생각의 통로가 열리면 이내 마음에서 나쁜 감정들이 일어나지요.
Ndio unaanza kuuliza, ananiita aje hivyo? Anawazia ni nani ndio anitusi hivyo? Mawazo kama hayo yatainuka ndani yako.
서운함, 불쾌함, 미움 등이 마음에서 요동하는 것입니다.
Sasa hivyo utakuwa unafungua njia ya mawazo kwa shetani, na hisia mbaya zitazidi kuchokoreka ndani yako.
내 마음 안에 서운함도 없고 불쾌함, 미움 이런 악의 요소가 없다면 하나도 사단의 역사 받을 이유가 없다 이 말이에요.
Na pale hisia mbaya, kusikia vibaya na chuki zitatembea na kupiga kambi ndani ya moyo wako.
그런 게 있기 때문에 내 마음이 요동하고 불편해지고 불쾌해지고 기분 나쁘고 마음이 상하고 감정 잃고 한다 이 말이에요.
Lakini ukakosa hisia hizi zote za ubaya, chuki, kusikia vibaya, mambo kama yakikosekana, utakuwa umejiwekea kinga kutokana na ushawishi wa shetani moja kwa moja, na utakuwa umefungia shetani kabisa, hana njia ya kupita kuingia ndani yako.
여러분 그런 분들은 제발 좀 깨달아요. 내가 사단의 역사를 받았고 이미 마귀가 내 안에 역사하려고 한다는 걸 깨우쳐야 된다 이 말입니다. 뭘 그래야 내 마음이 그냥 내 생각이 요동하고 내 마음이 그런 거죠.
Lakini ukiwa na vitu hivi ndani ya moyo wako, itakufanya uwe rahisi sana kukasirika, kuchukizwa na kuumizwa na matusi ya watu.
영의 세계를 안다면 그렇지 않다는 걸 안다면, 그래서 영의 세계 공부를 하고 있지 않습니까? 영의 세계에서는 육을 지배하니까.
Kwa hivyo ni ya muhimu sana utambue, ukajipata katika hali kama hizo, ujue uko chini ya utawala wa shetani.
그래서 영의 세계 빛의 영역인 하나님 주님 빛의 영역인 사람들은 성령의 주관을 받는 것이고,
Lakini ukapuuza hali kama hizo, useme ni hisia tu zangu za kimwili tu, basi inaonyesha uko na ukosefu wa kufahamu mambo ya ulimwengu wa kiroho.
어둠의 영역에 살면 바로 내가 어둠, 비진리, 악 이런 거에 내가 있으면 바로 이 사단의 주관을 받고 원수마귀의 주관을 받아나가게 된다 이 말이에요.
Kwa hivyo kupitia ujumbe huu ndio maana tunasoma ulimwengu wa kiroho. Kumbuka, ulimwengu wa kiroho ndio unatawala ulimwengu wa kidunia.
저 내가 어둠에 내 마음이나 생각이 어둠에 속해 있기 때문에 어둠의 주관자 사단이나 마귀의 이런 역사를 받게 되는 것이라 이 말이에요.
Wale wako katika ulimwengu wa nuru wako chini ya utawala wa Roho Mtakatifu, na wale ambao wanaishi ndani ya giza wako chini ya utawala wa shetani.
내가 아무리 찬양을 하고 기도를 한다 해도 하나님 말씀을 선포한다 해도 난 예수를 구세주로 믿습니다.
Yaani utashuhudia kazi ya shetani na ibilisi juu moyo wako na nia yako iko ndani ya giza. Na hiyo ni kweli. Hata kama mnasifu, mnaomba, mnahubiri, mnaamini Yesu kama Mwokozi, mnaamini kuna mbingu na jehanamu, haijalishi mtasema aje kwa mdomo haya yote, matendo yako kama haitaambatana na ingiana na ile imani yako ambayo unatangaza, utazidi kushuhudia tu kazi ya shetani na ibilisi.
천국 지옥이 있음을 믿습니다. 아무리 입술로 고백한다 해도 내 행함이 그렇지 않을 때는 이렇게 사단과 마귀의 역사를 받게 된다 이 말이에요. 이렇게 마음에서도 비진리 작용이 일어나면 다음은 마귀의 역사를 받게 됩니다.
Na bora tu kazi yasiyo ya kweli yatendeke ndani ya moyo wako hivi, wakati utakuwa umewadia na umeiva, utapokea kazi ya ibilisi.
마음의 비진리가 겉으로 드러나지요. 내 안에 있는 악이 또 어둠이 비진리가 이제 겉으로 드러나는 거예요.
Na yasiyo ya kweli ndani ya moyo wako yataonekana kiinje.
마귀가 이건 한다.
Uovu na giza na yasiyo ya kweli ndani yako yataonekana wazi wazi nje.
드러나도록 마귀가 역사한다 이 말이에요. 자신을 욕한 상대를 보는 눈빛이 달라집니다.
Na hiyo ni matokeo ya kazi ya ibilisi.
안색도 싸늘하게 굳지요.
Ndio unapata uso wa mtu ni nyekundu, amekasirika akiona ambaye amemtusi, na uso wake unakuwa mgumu, ni kama mtu anaongea ndani ya barafu, amekauka.
말투도 퉁명스럽게 바뀝니다. 마음의 악과 비진리가 더 많은 사람은 비진리의 행함도 더 심한 형태로 발전하지요.
Na unavyozidi kuongeza uovu, uovu unapozidi kuwa ndani ya moyo wako, ndipo kazi za ibilisi zinazidi kuongezeka kiinje.
자신도 상대를 욕하거나 주먹으로 상대를 치는 등의 행함까지 나와서 결국 싸움이 되기도 하는 것입니다.
Na si uso pekee unabadilika, hata mdomo wako, vile unaongea na vile unakunja ngumi, na mwisho ni vita.
이처럼 사단과 마귀의 역할은 다릅니다.
Namna kama hiyo, majukumu ya shetani na ibilisi yametofautishwa kabisa.
그래서 성경의 가룟 유다의 경우도 어떤 때는 사단의 역사를 받는다고 했고 어떤 때는 마귀의 역사를 받는다고 했죠.
Biblia wakati mwingine inasema matendo ya Yuda ni ya shetani, wakati mwingine inasema ni ya ibilisi. Tofauti.
이 성경을 읽어보시면 어떤 때는 사단의 역사, 어떤 때는 마귀 역사를 받는다고 기록되어 있습니다.
Unaposoma Biblia utapata wakati mwingine inasema kazi ya shetani, wakati mwingine kazi ya ibilisi.
오늘 이 시간을 통해서 잘 분별하시기 바래요.
Natumai utatofautisha vizuri.
가룟 유다가 자신의 스승이요 죄 없으신 예수님을 팔아 넘긴다는 것은 도저히 있을 수 없는 악한 일입니다.
Yuda kusaliti Yesu mwalimu wake ambaye hakuwa na dhambi ilikuwa ni tendo la uovu ambalo lilipita sana kueleweka, halingeeleweka.
상상하기도 참 어려운 악한 일이에요.
Tendo kama hili la uovu ni vigumu sana kueleweka, lakini historia nayo imeonyesha matendo mengine mengi kama hayo.
그런데 역사를 보면 너무 그런 게 많아요. 우리나라 역사도 특히 더 많은 것 같고 다른 세계사 어디 역사나 마찬가지고 2000년 전이나 1000년 전이나 지금이나 지금은 죄로 관영되어 더 많지요.
Katika nyakati hizi, wakati dhambi inazidi kuongezeka, matukio kama hayo yanazidi kuonekana kwa wingi na inakuwa ni kama kawaida tu kwa watu.
그러진.
Yuda Iskarioti licha ya kutafakari sana tendo lake la uovu na akapiga hesabu sana kabla aifanye, lakini mwisho aliangukia ushawishi wa shetani na akafanya uamuzi mbaya na hatari sana ya kusaliti Yesu.
그런데 가룟 유다는 이런 악한 일을 생각했고 할까 말까 망설이는 순간도 있었습니다. 바로 그때는 사단의 사주를 받는 상황이었지요. 그러다가 결국은 마음까지 완전히 사로잡혀 예수님을 팔아넘길 결심을 합니다.
Na Yuda alifungua njia, barabara ya mawazo yake, shetani akaingililia na akazidi kushawishiwa na shetani, na ikafika nguvu za shetani zikaingia ndani ya moyo wake.
생각이라는 통로를 사단에게 열어주고 계속 사단의 능력을 받아들이면 사단의 능력이 결국 마음에까지 이릅니다. 이 상태를 바로 지난 시간에 사단이 들어갔다고 합니다.
Na hiyo ndio saa inasemekana ya kwamba shetani alimuingia. Hiyo ndio kuingiwa na shetani.
사단이 들어갔다. 아나니아 삽비라에서도 그런 또 장면이 나오죠.
Tukio la shetani kuingia Anania na Safira pia utaipata ndani ya Biblia, imenakiliwa.
이렇게 되면 다음 단계로 마귀가 역사하여 비진리의 행함이 나오게 하는 것입니다.
Ni tukio kama hilo. Na pale sasa ndipo shetani akisha kuingia, ibilisi naye anachukua sasa pale na anakufanya uweke kwa matendo.
이미 사단이 들어갔고 바로 이제 이렇게 되면 다음 단계로 마귀가 역사를 해요. 그래서 비진리의 행함이 나오게 한다 이 말입니다.
Shetani akisha kuingia, ibilisi anaanza kazi pale, akuongoze uweke kwa matendo.
그래서 누가복음 22장 3절에서 4절을 보면 12 중에 하나인 가룟인이라 부르는 유다에게 사단이 들어가니 이에 유다가 대제사장들과 군관들에게 가서 예수를 넘겨줄 방책을 의논하며 했지요.
Luka 22:3 na 4 inasema, shetani akamwingia Yuda aliyeitwa Iskarioti, mmoja wa wale 12. Yuda akaenda kwa viongozi wa makuhani na kwa maafisa wa walinzi wa hekalu, akazungumza nao jinsi ambavyo angeweza kumsaliti Yesu.
사단이 들어가니 이제 행함으로 지금 나오려고 하는 순간이죠.
So shetani alipomwingia Yuda, ikawa ni wakati wa kuiweka kwa matendo sasa.
예수님께서는 가룟 유다가 이렇게 행할 줄을 처음부터 아셨습니다.
Na Yesu alishajua Yuda Iskariote angefanya hivi, alishajua mapema kuanzia mwanzo.
그래서 요한복음 6장 70절에서 제자들에게 내가 너희 12를 택하지 아니하였느냐?
Ndio maana Yesu akasema kwenye Yohana 6:70, je, sikuwachagua nyinyi kuwa 12 wangu?
이게 우리 주님이 12를 택하셨다 이 말이에요.
Yesu alichagua 12.
그러나 너희 중에 한 사람은 마귀니라 하셨죠.
Na sasa anasema kwenye Yohana 6:70, je, sikuwachagua nyinyi 12?
너희 중에 한 사람은 마귀니라. 예수님께서 이 말씀을 하실 당시는 가룟 유다가 배신한 것이 아니지만 결과를 미리 보고 말씀하신 것입니다.
Lakini mmoja wenu ni ibilisi. Hakusema hivyo wakati ambapo Yuda alimsaliti, hapana. Yesu alisema mapema, alitabiri juu alishajua matokeo yake, alishajua mapema.
결과를 자신의 예수를 팔 것을 미리 다 보고 지금 말씀하시는 것이라 이 말입니다. 사람이 마귀의 역사를 받으면 마음의 비진리가 행함으로 나오게 됩니다.
Wakati watu wanapokea kazi ya ibilisi, yasiyo ya kweli ndani ya mioyo yao inatokezea kama matendo inaonekana. Sasa hiyo ndio kufanya matendo ya mwili na ndio kutenda dhambi kwa matendo.
곧 행함으로 짓는 죄인 육체의 일을 행하지요. 사람이 마귀 역사를 받으면 마음의 비진리가 행함으로 나오게 된다 이 말입니다.
Wakati mtu anashawishiwa na kazi ya ibilisi, mwisho mwisho anaiweka kwa matendo. Asili ya dhambi ndani ya moyo wake inakuwa kwa matendo.
행함으로까지 나오고 곧 행함으로 짓는 죄인 육체를 행한다 이 말입니다.
Hatimaye anatenda matendo ya mwili. Na inakuwa ni mbaya sana kwa muumini kutenda matendo ya mwili, kwa sababu ni kazi ya shetani kwanza, hatimaye inakuwa kazi ya ibilisi kwa matendo.
그러니까 육체를 행하면 이건 심각한 거 아닙니까? 사단의 역사를 받았고 그리고 이제 결국은 마귀의 역사를 지금 받고 있다 이 말입니다.
Na kuhusiana na wale ambao wanapokea kazi ya ibilisi, waraka wa kwanza wa Yohana 3:10 inawaita watoto wa ibilisi.
이처럼 마귀의 역사를 받는 사람을 일컬어 요한일서 3장 10절에서는 마귀의 자녀라 했습니다. 분명히 그리스도인이에요. 예수를 믿는다는 그리스도인이고 교회 다니고 찬양도 하고 기도도 하고 하나님 일도 해요.
Ni vile vile na leo pia, ndiyo kuna Wakristo wanaenda kanisani, wanaimba nyimbo za sifa, wanaomba, wanafanya kazi za Mungu, lakini bado Biblia inasema wale ambao wanafanya kazi za shetani, wanatenda dhambi, kazi za ibilisi, ni watoto wa ibilisi.
그런데 성경은 분명히 마귀의 자녀라고 하고 있다 이 말이에요. 성경 곳곳에 나오죠. 아유, 나는 하나님의 자녀예요.
Kama watoto wa Mungu, yafaa tuishi katika nuru, tuko na mbegu ya uhai ndani yetu, haifai tutende dhambi.
자녀면 빛 가운데 거해야 한다고 말씀하잖아요. 생명의 씨가 내 안에 있다면 빛 가운데 거한다면 죄를 지을 수가 없다 이 말이에요.
Kwa hivyo kudai na kusema tunaamini Mungu na huku unatenda dhambi ni uongo zaidi ya uongo wote.
그래서 내가 하나님 사랑합니다, 하나님 믿습니다 한 말이 다 거짓말이라 이 말이에요.
Na pale unafanyika muongo.
거짓말한 거짓말장이라 이 말이에요.
Na kitabu cha Ufunuo inakuhukumu, inakulaani ya kwamba we ni muongo.
이 거짓말하는 자는 어둠에 빠진 지옥 갈 것을 계시록에도 말씀하고 있지 않습니까? 거짓말하는 자는 나 하나님 믿는데요, 하나님 사랑하는데요.
Thibitisho ya upendo wetu na imani yetu kwa Mungu ni gani?
믿고 사랑한다면 그 증거가 뭡니까?
Ni kuishi kwa kutii amri za Mungu.
하나님의 계명을 지키는 것이라 이 말이에요. 근데 계명을 지키지 않고 오히려 죄를 짓고 마귀의 종이 되고 죄의 종이 되고 사단이 마귀가 역사하는 대로 사망의 일, 육체를 행하고 있다 이 말이에요.
Hata hivyo, ukiendelea kutotii amri za Mungu na utende tu dhambi na uishi tu ndani ya mwili, hata ujiite mtoto wa Mungu, hapana, uko mtoto wa ibilisi.
그러니까 마귀의 자녀라 이 말이에요.
Na kuna uwezekano mkubwa ya kwamba watu wengine wakipokea kazi ya ibilisi wanafanya uhalifu wa kutisha ambao hata binadamu hafai kutenda.
그런데 마귀의 역사를 받아도 사람으로서는 도저히 해서는 안 되는 흉악한 일을 저지르는 경우가 있지요. 굳이 신앙의 잣대를 대지 않아도 도의적으로 있을 수 없는 극악무도한 일들이 있습니다.
Kunakuwa na uhalifu wa kutisha ambayo hata achana hata na mambo ya imani, hata mambo ya maadili tu haikubali, haieleweki.
사람이 마귀에게 완전히 사로잡히면 이런 일을 범하는 것입니다.
Wakati watu wamekamatwa na kubebwa na ibilisi, wanaweza fanya matendo kama yale ya uhalifu isiyoeleweka.
이렇게 나타난 악행들은 마귀짓이라고 합니다. 일반적인 육체의 일들보다 훨씬 그 정도가 심한 악행들이지요.
Sasa matendo maovu kama hayo ndio inaitwa matendo ya ibilisi.
이러한 마귀의 짓의 정도가 심해져서 어느 한계선을 넘는 사람에게는 이제 귀신이 들어가게 됩니다.
Alafu matendo ya ibilisi ikaenda na ipite mipaka, mapepo yanaweza ingia mtu.
귀신이 사람에게 들어가는 경우는 이 밖에도 몇 가지가 더 있지요.
So kuna hali ambapo mapepo yanaingia watu kwa namna kama hiyo.
꼭 마귀지만 해서 들어가는 게 아니고 그 외에도 여러 가지가 있습니다. 그러면 이제부터는 귀신에 대해 말씀드리겠습니다.
Hebu sasa niongee kuhusu mapepo kuanzia sasa, kuhusu mapepo.
지난주에 사단의 역사 말씀드렸고 오늘 마귀의
Mshasoma kuhusu shetani kipindi kilichopita na leo kazi ya Ibilisi, mumeelewa yote.
역사에 말씀드렸고 이해가 되십니까? 귀신에 대해 설명을 합니다.
Sasa hebu niongee kuhusu mapepo.
귀신은 악한 영에 속하지만 타락한 천사와 달리 창세 이전에 만들어진 영물이 아닙니다.
Mapepo wako katika ulimwengu wa roho wachafu pia. Hata hivyo, tofauti na malaika walioasi, hawa si viumbe wa rohoni ambao waliumbwa kabla ya uumbaji.
지금까지 루시퍼 또 악한 영들, 그의 사자들, 또 사단, 마귀 이런 것들은 다 영물에 이제 속한 것들인데 지금 귀신은 영물에 속한 게 아니라 이 말이에요.
Hapana. Hebu nirudie, mapepo si viumbe wa rohoni kama Lucifer, roho wengine wachafu, shetani na watumishi wa majoka. Hapana. Mapepo si malaika walioasi ama wa giza.
천사의 타락이 아니라 이 말이에요. 또 귀신은 악한 영에 속하지만 타락한 천사와 달리 창세 이전에 만들어진 영물이 아니라 이 말입니다.
Mapepo si viumbe wa rohoni ambao waliumbwa kabla ya uumbaji. Hapana. Mapepo kiasili walikuwa binadamu walioumbwa kutoka kwenye mavumbi kama tu sisi.
귀신은 원래 우리와 같이 흙으로 지음받아 영혼 육을 가진 사람이었지요. 구원받지 못하고 죽은 영혼들 중 일부가 특별한 조건에 따라 세상에 나와 귀신이 되는 것입니다.
Kuna baadhi ya nafsi ambao walikufa bila kuokolewa hurudi na kutokezea duniani kama mapepo ama mizuka, na ni katika hali fulani za kipekee.
구원받지 못한 영혼들이 죽으면 우선 아랫 음부의 대기 장소로 끌려갑니다.
Nafsi fulani ikifa na isiokolewe, wanavurutwa mpaka kwenye sehemu ya kungojea kuzimu ya chini, na kati ya wale wanangojea pale kuna nafsi ambao wanatimiza hali ya kuwa mapepo.
이 중 조건에 맞는 영혼들이 귀신이 되어 다시 이 땅으로 나오지요. 귀신은 악한 영의 세계에서 제일 말단으로 마귀의 졸개 노릇을 합니다.
Mapepo ndio wa cheo cha chini sana katika ulimwengu wa roho wachafu, na wanafanya kazi kama wafanyikazi ama wasaidizi wa Ibilisi.
물론 마귀는 루시퍼 뜻에 따라 귀신을 조종하는 것이고요.
Na bila shaka Ibilisi wanatawala mapepo kulingana na mapenzi na kutaka kwa Lucifer.
그러면 어떤 영혼이 귀신이 되는 것일까요?
Na sasa nafsi aina gani itafanyika kuwa mapepo?
첫째로 자기 영혼을 사단에게 팔아버린 경우에 귀신이 될 수가 있습니다.
Kwanza ni wale ambao wanauza nafsi zao kwa shetani, wanaweza kuwa mapepo.
자기 영혼을 사단에게 팔아버린다 이 말입니다.
Unapata watu wanadhubutu kuuza nafsi zao kwa shetani, kufanya biashara na shetani.
부귀영화나 권세에 대한 탐심으로 인해 악한 영의 도움을 받으려고 자기 영혼을 악한 영에게 파는 사람이 있습니다.
Mtu anakuwa na tamaa ya mamlaka na mali, anauza nafsi yake kwa roho wachafu ndio apokee msaada wa nguvu za roho wachafu.
예를 들어 예술가들 중에서 어떤 이들은 영감을 얻기 위해 사단을 숭배하는 경우도 있지요.
Kwa mfano, kuna waimbaji duniani wa kuabudu shetani, anaabudu shetani ndio apate mwongozo wa kutunga nyimbo.
또 사극을 보면 권세를 차지하기 위해 정치에서 대립 관계에 있는 사람을 제거하려고 자기 영혼을 담보로 사술을 쓰는 경우도 있습니다.
Ukaangalia hata movie zingine, kuna wahusika wakuu wanafanya uchawi, wanauza nafsi zao kama dhamana, ndio kwamba aharibu wapinzani wake.
사극을 주로 많이 보신 분들은 그런 걸 보셨을 거예요.
Mnaweza ona matukio kama hayo, mtu mwenye nguvu anajihusisha katika ibada za giza ndio ashikilie nguvu na mamlaka zake.
자기 영혼을 담보로 사술을 쓰는 경우들, 거의 그런 거는 우리가 들을 수도 있고요.
Hiyo ni kuuza nafsi yake kwa shetani.
이런 사람들이 죽으면 귀신이 될 수가 있지요.
Sa watu aina hii wakifa wanaweza kuwa mapepo.
또 그들은 살았을 때부터 스스로 사단의 하수인 노릇을 했기 때문입니다.
Ni kwa sababu walijukumika kama wasaidizi wa shetani walipokuwa bado hai duniani.
그러나 그런 사람들 100%가 귀신이 되는 것은 아닙니다.
Hata hivyo, si ati wote aina hii ndio watakuwa mapepo, hapana.
정해진 영계의 기준에 따라서 귀신이 될 수도 있고 아닐 수도 있습니다.
Kulingana na kipimo cha ulimwengu wa rohoni, wanaweza kuwa mapepo ama wakose kuwa mapepo.
둘째는 자기 아까운데 자살한 경우입니다.
Hali ya pili ni wale wanajitia kitanzi kwa uovu wao.
구원받지 못한 영혼들이 죽으면 일단은 모두 아래등부의 대기 장소로 가지요.
Nafsi ambao wanakufa bila kuokolewa, wote wanaenda kwenye sehemu ya kungojea kuzimu ya chini.
그 중에서 자기 아까운데 자살한 것으로 판단되는 영혼들만이 귀신이 되어 다시 이 땅으로 나오는 것입니다.
Sasa kati ya wale, kuna wale walienda pale kwa kujitia kitanzi kutokana na uovu wao, wanafanyika mapepo na wanarudi tena duniani kusumbua.
예외적으로 가룟 유다는 자살했지만 아래등부 4단계 형벌을 받는 무리 맨 앞에 세워져 끊임없이 형벌을 받습니다.
Yuda Iskariot, isipokuwa yeye, juu hali yake ni tofauti, hata kama alijiua, yeye aliingia katika ngazi ya 4 ya adhabu isiyokuwa na mwisho, kusimama mbele ya wenye dhambi wote.
죄의 삯인 사망의 형벌이 어떠함을 대표적으로 보여주는 사례가 되는 것입니다. 자살의 경우도 여러 가지입니다.
Alikuwa kielelezo chema cha kuonyesha adhabu ya kifo, yani mshahara wa dhambi ni gani, ndio maana hawezi rudi huko.
자기가 자기 생명을 이렇게 버린 자살도 있고, 어떤 경우는 나라를 위해서, 예수 그리스도를 위해 순교한 게 아니고 나라를 위해서 이렇게 참 죽어지는 경우도 있고, 어떤 선함, 정말 어떤 선을 위해서 그렇게 죽을 수밖에 없는 그런 경우도 있습니다.
Kuna aina mingi ya kujitia kitanzi, kujiua. Kuna lingine watu wanajiua juu ya taifa lake ama juu ya Kristo, si kama kifo kitakatifu, lakini ile kujitoa juu ya taifa. Kuna lingine pia unapata mtu hana lingine ila kufa kwa sababu nzuri ya heshima.
그런 경우는 자기 영혼을 판 경우와 다릅니다.
Hali kama hizi ni tofauti na ile ya mtu kuuza nafsi yake kwa ibilisi. Lakini kujitia kitanzi ambayo haiko pale inakuwa ni kama kutimiza hali ya kufanyika kwa mapepo baada ya kifo.
그런 경우를 뺀 자기 영혼을 팔아버려요. 자살한 사람들은 귀신이 된다 이 말이에요. 또 귀신이 되는 경우 셋째는 하나님을 분명히 만나고 믿음의 길을 걷다가 심히 타락하여 신앙을 잃어버린 영혼입니다.
Hali ya tatu sasa ya mtu kwa mapepo ni wakati nafsi wanapoteza imani hata kama walipatana na Mungu na walitembea njia ya imani.
예를 들어 자녀가 죽는 등 큰 시련이 왔을 때 하나님을 원망하고 심히 대적해 나가는 사람이 있습니다.
Kwa mfano, kuna watu ambao wananungunika sana dhidi ya Mungu, kusimama dhidi ya Mungu akipitia jaribio kubwa. Kwa mfano, akipoteza mtoto wake, anaenda kinyume na Mungu kabisa.
또는 신앙생활을 하다가 세상 유혹을 받아 완전히 육으로 빠져버린 사람도 있지요.
Ama Kuna watu ambao wanachochewa, wanashawishiwa na dunia na kuanguka kabisa katika mwili hata baada ya kuishi maisha ya imani kwa muda.
분명히 체험했어요. 하나님. 성령도 받았어요. 이런 사람이 신앙생활도 세상 유혹을 받아서 완전히 육으로 빠져버린 사람들이 있습니다.
Na haikosi ni wale ambao wameshuhudia kazi kubwa za nguvu za Mungu, Roho Mtakatifu amewashukia, lakini wameangukia ushawishi wa dunia.
여러분 주변에도 보면 있을 것입니다. 일가 친척 가족들에도 보면 있을 거예요. 현저한 육체의 일을 많이 행함으로 인해 돌이킬 수 없는 길을 간 경우입니다.
Watu kama hao unaweza wapata hata kati ya marafiki zako, hata majirani, hata majamaa, hata familia yako yenyewe unaweza wapata.
히브리서 6장 6절에서는 이런 사람에 대해 하나님의 아들을 다시 십자가에 못 박아 현재 욕을 벌였다 했습니다.
Waibrania 6:6 inasema watu kama hao wanamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili na kumwaibisha hadharani.
하나님의 아들을 다시 십자가에 못 박아 현재 욕을 벌였다 이 말이에요.
Wale ambao wameanguka kwa namna kama hiyo, kusema kweli, wanamsulubisha tena mwana wa Mungu msalabani, na hatimaye wanazuiliwa wasije wakapata wokovu.
그러니까 이런 사람들은 구원받지 못하는 것이고, 이런 사람들은 회개영이 오지 않는 것이고, 회개영이 오지 않기 때문에 치료가 되지 않는 것이고, 어떤 문제가 해결되지 않는 거예요.
Hawawezi pata roho ya toba, na kwa hivyo watabakia tu katika magonjwa na shida kila wakati.
이렇게 진지 죄인 줄 알면서 죄를 짓고 현저히 바로 이렇게 주님을 다시 십자가에 못 박는 이런 현저한 욕을 벌인 사람들은 어떻게 신앙생활을 해야 되겠습니까?
Wanatenda dhambi kimakusudi, wakijua ya kwamba hiyo ni dhambi wanatenda. Hata hivyo, kwa kufanya hivyo wanamsulubisha Bwana msalabani tena mara ya pili.
정말 겸비하고 낮아서 통회자복, 예?
Sasa aje hawa watarudi tena?
통회자복, 통회자복 끝까지 해서 이제는 마음 중심에 돌이켜서 어떠한 악도 행치 말아야 할 것이고 이제는 더 행치 말아야 할 것이고, 이제 선만 향해서 영만 향해서 온유로 들어가게 하는
Inabidi ndio warudi tena, wanyenyekee sana mbele za Mungu, watubu kabisa, waondoe asili ya dhambi na waazimie ya kwamba hawataitenda dhambi tena. Maisha yao wanafaa wajitoe katika wema na kweli, bila kuyumbayumba katika vita dhidi ya dhambi zao.
부단한 죄와 피 흘려 싸워 벌이며 행해 나가야 할 것이라 이 말이에요.
Kupitia matendo kama hayo tu peke yake ndio watapokea msamaha.
그래야 용서받을 수가 있는 것이라 이 말이에요.
Bila matendo kama hayo, msamaha ni ngumu, nadra sana kupata.
그런 행함도 없다면 용서받기 어렵죠. 자기를 구원하신 주님을 다시 한번 십자가에 못 박았다면 이는 참으로 큰 죄입니다.
Na sasa mtu akasulubisha Bwana tena, aliyemwokoa amsulubishe tena, si ni dhambi kubwa sana?
그러므로 이런 사람들이 죽으면 그 중에서 귀신이 되기도 하는 것입니다.
Watu aina hiyo wakifa, wengine wanakuwa mapepo.
귀신이 되는 경우 넷째는 진리를 알면서도 성령을 훼방, 모독, 거역한 영혼입니다.
Hali ya nne ni wale ambao wanakufuru na kusimama kinyume na Roho Mtakatifu hata kama wanajua ukweli.
이러한 영혼들은 마태복음 12장 32절에 이 세상과 오는 세상에도 사하심을 얻지 못하리라 했지요.
Yesu akasema kwenye Mathayo 12:32, yeyote anenaye neno dhidi ya Roho Mtakatifu hatasamehewa, iwe katika ulimwengu huu au katika ulimwengu ujao.
이는 성령 훼방, 모독, 거역이 그만큼 큰 죄라는 의미입니다.
Ni kumaanisha kwamba dhambi ya kunena na kukufuru kinyume na Roho Mtakatifu ni dhambi kubwa sana.
여기에 해당하는 사람이 죽으면 귀신이 되기도 합니다.
Na watu aina hiyo pia wakifa wanaweza kuwa mapepo.
그러면 귀신이 처한 영적인 환경은 어떨까요?
Sasa ni mazingira gani ya kiroho ambayo mapepo hukaa na kufanya kazi ndani yake?
귀신이 처한 영적인 환경은 아래 등부보다 더 고통스럽습니다.
Mazingira yao ya kiroho inakuwa ni ya uchungu zaidi ya kule kuzimu ya chini.
기본적으로 공간의 차이에서 오는 고통이 있지요. 비유를 들면 사람은 땅 위에서 살도록 창조했습니다.
Kimsingi ni uchungu ambao unatokana na utofauti wa nafasi. Hebu tuseme binadamu ameumbwa ndio aishi duniani kwenye nchi ardhi, lakini binadamu bado anaweza ishi ndani ya maji, kwenye manowari ama ndani ya ndege hewani, lakini sehemu bora zaidi ya kuishi kwa binadamu ni juu ya ardhi.
그런데 잠수함을 타고 물속에서도 살 수 있고 비행기를 타고 하늘에서도 살 수는 있지만 사람의 몸에 가장 좋은 공간은 땅 위입니다. 이처럼 영적인 존재들도 영의 공간이 있을 때가 가장 적합하는 것입니다.
Vile vile viumbe wa rohoni wanahisi starehe wakiwa katika nafasi ya kiroho.
그래서 귀신도 육의 공간인 이 세상보다는 영의 공간인 아래 등부에 있는 것이 더 낫다 이 말이에요.
Kwa hivyo mapepo wanasikia vyema zaidi wakiishi kwenye kuzimu ya chini ambayo ndio nafasi ya kiroho badala ya huku duniani nafasi ya kimwili.
그렇게 육의 공간에 귀신들이 있는 게 얼마나 힘든 일이라 이 말이에요.
Na ndio maana wanakuwa na ugumu sana mapepo kukaa huku duniani.
더구나 귀신이 느끼는 이 세상 환경은 다음과 같죠.
Na zaidi ya hiyo, mapepo wakikaa huku duniani wanahisi aje?
마치 눈보라나 모래바람이 쌩쌩거리며 휘몰아치는 광야에 홀로 서 있는 것과 같습니다.
Wanahisi hivi. Ni ile hisia kama kusimama peke yako jangwani, pahali kuna milipuko ya theluji ama milipuko ya mchanga.
외로움과 고통을 몹시 심하게 느끼죠. 여러분 한번 상상해봐요.
Na wanahisi upweke na uchungu mkali sana.
저는 그런 경우를 시골 농촌에 자라면서 여러 번 겪었기 때문에 상상이 되는데 그런 걸 겪지 않은 분들은 잘 상상 안 갈지 모르겠어요.
Unaweza imagine, hebu piga tu picha. Kama ushaishi mashambani, haikuhusu experience, kunakuwa na upepo wa mchanga unakuja mwingi na uko peke yako.
예, 눈보라나 모래바람 자고 사막지대 가면 뭐 경험해 볼 테고, 이런 눈보라는 추운 때 우리 겨울에는 농촌에서는 경험해 볼 수 있는 것들입니다.
Ama theluji nzito inakuja inafagia mji wote, kijiji chote. Vile vile kunakuwa na dhoruba ya mchanga inakuja inafagia kila kitu.
눈보라 모래바람이 쌩쌩거리며 휘몰아치는 광야에 홀로 서 있는 것과 같다 이 말이에요.
Sasa kusimama peke yako kwenye jangwa moja kubwa na kuna dhoruba ya mchanga imekuja inafagia kila kitu na kwa kasi, pale utalemewa na upweke na uchungu wa kushangaza sana.
외로움과 고통을 몹시 심히 느끼며 얼마나 또 추위와 그런 것들이 다 겸해 오지 않습니까? 만일 사람이 그런 환경에 처한다면 잠시라도 피할 곳을 필사적으로 찾을 것입니다.
Sasa binadamu akawekwa kwenye mazingira kama hayo, hakika atakuwa anatafuta tafuta pahali ambapo hakuna hali kama hizo mbaya.
잠시 견디라고 하면 모르겠지만 그것이 하루 이틀, 한 달, 두 달 계속 견디라고 하면 견디기 어렵죠.
Na kama ni muda mdogo tu haivumiliki. Lakini sasa tuseme umekumbana na hali kama hiyo kwa miezi mingi, ni ngumu sana.
귀신도 마찬가지입니다.
Sasa ni vile vile hali ya mapepo.
귀신에게 있어서 최고의 안식처는 바로 사람의 몸입니다.
Sehemu bora zaidi ya mapepo kukaa basi ni mwili wa binadamu.
그래서 한번 사람에게 들어가면 나가지 않으려고 하지요.
Na ndio maana akishaingia tu mwili wa binadamu, watajaribu vyovyote wasije wakatoka pale.
그러나 귀신이 아무에게나 들어갈 수는 없습니다. 영적인 조건이 맞을 때만 들어갈 수 있습니다.
Hata hivyo mapepo hawezi ingia tu yeyote tu ovyo ovyo vile wanataka.
그러면 어떤 사람에게 귀신이 들어갈까요?
Wataweza kuingia tu kama kanuni fulani ya kiroho imetimizwa ndani ya huyo mtu.
앞서 마귀짓에 대해 설명하면서 한 가지 경우를 말씀드렸습니다.
Sasa ni mtu aina gani mapepo itamuingia? Moja nimeshawaelezea ni ile wakati nilikuwa naongelesha kuhusu matendo ya ibilisi.
첫째, 마귀짓의 정도가 심해져서 어느 선에 이른 사람에게는 귀신이 들어가게 된다 했죠.
Kwanza, matendo ya ibilisi ya mtu, matendo ya dhambi ya mtu ikipita kipimo, mapepo anaweza muingia.
마음이 악으로 심히 물들어서 악을 행하면서도 양심의 가책을 전혀 받지 않는 사람이 있습니다.
Kuna watu ambao mioyo yao imechafuliwa na dhambi sana kiasi ya kwamba hata dhamira zao haziwasumbui.
양심이 화인 맞아서 선은 조금도 찾아볼 수가 없지요.
Mtu anatenda dhambi lakini haimsumbui ndani ya moyo.
이런 사람은 완전히 마귀의 종이 되었기에 마귀는 자신이 부리는 귀신으로 하여금 그 사람에게 들어가게 할 수가 있습니다.
Kwa dhamira hii kama ya mhalifu, mtu hata hawezi kuwazia wema, hawezi hata tafuta wema, haiwezekani. Juu amekuwa kabisa mtumwa wa ibilisi.
둘째는 조상이나 부모로 인해서 가정에 영적인 문제가 있는 경우에 귀신이 들어갈 수가 있습니다.
Ibilisi anatawala mapepo na mapepo wanamuingia. Ya pili ni wakati mtu ako na shida ya kiroho katika familia yake kutokana na mababu ama wazazi.
조상 대대로 우상, 숭배 등의 악행이 쌓여서 하나님의 긍휼이 미치는 선을 넘으면 그 가정은 악한 영들에게 붙여집니다.
Kama familia imejijazia vizazi vya dhambi na uovu, kama vile kuabudu sanamu ama kutenda matendo ambayo imepita sana hata huruma na rehema za Mungu, hao ni rahisi sana kwao kushawishiwa na kuathiriwa na roho wachafu.
루시퍼는 그 악의 정도에 따라서 질병을 내릴지 귀신을 들여보낼지를 결정하지요.
Kulingana na kiwango cha uovu wao, Lucifer anaamua ni magonjwa itamkujia ama ni mapepo itamkujia.
두 가지가 모두 임하는 경우도 있습니다.
Lucifer mwenyewe anaamua. Na kuna uwezekano pia ya kwamba anaweza leta zote kwake.
예를 들어 마가복음 9장에는 귀신 들림으로 인해 벙어리 되고 귀머거리한 아들이 나오지요.
Kwa mfano, kwenye sura ya 9 ya Injili ya Marko tunapata hadithi ya kijana aliyepagawa na pepo, pepo aliyemfanya kuwa bubu na kiziwi.
또한 누가복음 13장 11절에는 18년 동안을 귀신 들려 앓으며 꼬부라져 조금도 펴지 못하던 한 여자가 나옵니다.
Na kwenye Luka 13:11 pia kunatokezea mwanamke mmoja aliyekuwa na pepo mchafu, naye alikuwa amejipinda mgongo kwa muda wa miaka 18, wala alikuwa hawezi kunyoka kuwa wima.
귀신 들림으로 인해서 벙어리도 되고 귀머거리 된 사람도 있고 다 그런다는 거 아니에요.
So unaona kuna bubu, kiziwi, wakati mwingine inatokana na mapepo, lakini si zote, si hali zote.
또 어떤 사람 18년 동안을 귀신이 들려 앓으며 꼬부라져 조금도 펴지 못하는 한 여자가 나온다 이 말이에요.
Biblia pia inasema yule mwanamke alipagawa na mapepo kwa miaka 18 na mwili wake ukajipinda, hakuweza kunyoka kuwa wima.
사고나 질병으로 인해 말을 못하고 듣지 못하는 경우가 있는가 하면 귀신 들려서 그런 경우도 있는 것입니다.
Ni kazi ya mapepo.
근데 청력을 다치기도 하고 잘못해서 듣지 못하고 이런 경우도 있지만 귀신 들려 듣지 못하고 귀신 들려 보지 못하고 또 귀신 들려 말 못하는 사람도 있다 이 말입니다.
So wengine wanapoteza uwezo wa kuongea ama kusikia kutokana na ajali, wengine kutokana na magonjwa, lakini kuna hali zingine ni kutokana na mapepo. So wakati unapoteza ile kusikia kutokana na madhara ya kimwili ama shida za kimatibabu, ni vizuri pia ujue mapepo pia wanaweza leta hali ya kuwa kiziwi, kipofu ama bubu.
또 셋째로 믿는 사람 중에서도 귀신이 들어가는 경우가 있습니다. 어떤 사람은 마음의 할례는 하지 않으면서 신령한 은사와 능력을 계속 구합니다.
Hali ya tatu ya mtu kuingiwa na mapepo ni kwamba pepo anaweza ingilia hata muumini.
마음이 교만하여 높임받고 자기를 자랑하기 위해서이지요.
Kuna wale ambao wanatafuta sana karama za kiroho na nguvu za kiroho na hajatakasa moyo bado. Wanafanya hivyo juu wako na kiburi, wanataka kujiinua na kujivuna na kujionyesha.
이런 마음으로 구하면 하나님께서는 주실 수가 없습니다. 그런데도 계속해서 욕심으로 구하면 사단이 광명의 천사로 가장하고 나타나서 구하는 것을 주겠다고 합니다.
So ukitafuta nguvu za kiroho na haujatakasa moyo, Mungu hatakupa. So juu Mungu hajakupa, utaendelea kutafuta juu ya tamaa. Shetani naye atakuja kwako ajidanganye kama malaika wa nuru na aseme atakupa.
사단이 주는 것을 모르고 아멘 해버리면 귀신이 들어갈 수 있는 것입니다.
Na wewe ukasema pale amen bila kutambua ni shetani anakupa, pale pepo atakuingia.
또 이렇게 되면 처음에는 당사자도 잘 모릅니다. 귀신이 들어가 아멘해서 받아서 아멘 했기 때문에 들어오는 거예요. 아무나 들어갈 수 없는 거예요.
Na ikafanyika hivyo, hata wewe mwenyewe utatambua mwanzoni ati ni pepo amekuingia.
내가 받아들였기 때문에 들어오는 거예요. 아멘 하면 들어오게 되고, 아니면 아, 나 귀신 들렸으면 좋겠다 하면 그냥 그건 쏙 들어가는 거예요.
Katika hali zingine pepo anaingia mtu ambaye anaruhusu pepo amuingie kwa kusema amen, lakini hajui amesema amen, amesema amen ya nini?
자기가 불러들인 거니까. 자, 이렇게 되면 처음에는 당사자도 잘 모릅니다.
Lakini mwanzoni pia hakuna dalili ya kwamba ni pepo amekuingia, hautajua.
속에서 들려오는 음성이 귀신 음성인데 성령의 음성이라고 착각하지요.
Na hata sauti ya ndani ni sauti ya pepo, lakini unachanganyikiwa, unajidanganya ni sauti ya Roho Mtakatifu amekujibu.
왜냐하면 전도 열심히 해라, 충성해라, 하나님의 말씀을 사용하기 때문입니다.
Ni kwa sababu mapepo pia wanatumia maneno ya Mungu ya ile ya kusema hubiri Injili, kuwa mwaminifu.
기도하라, 하나님의 말씀을 사용해요. 그러니까 내가 아멘을 받은 게 바로 하나님 주신 걸로 이렇게 착각을 한다 이 말이에요.
Mapepo wanatumia neno la Mungu, atakwambia omba. So we utajidanganya, ujidanganye umepokea kutoka kwa Mungu kwa kusema amen, kumbe si hivyo.
귀신도 자신의 정체를 드러내지 않기 위해 처음엔 교묘하게 역사하지요. 그러나 결국은 정체를 드러냅니다.
Na ndio kwamba pepo asijulikane, mwanzoni atafanya kwa hila, kwa ujanja, lakini baadaye akishakukamata atajidhihirisha.
상식에 맞지 않게 행하게 하고 진리에서 벗어난 일을 행하게도 하지요. 그때는 당사자가 안다 해도 늦었습니다.
Mapepo watakufanya ufanye mambo ya upuzi, hata mambo yamepita mipaka ya ukweli, na pale itakuwa umechelewa sana kutambua nini kimefanyika.
자신의 의지를 귀신에게 빼앗겼기 때문에 귀신은 꼭두각시 노릇을 할 뿐이죠. 성도 여러분, 그러면 귀신 들린 사람은 어떻게 구원할 수 있을까요?
Ndugu zangu wapendwa, sasa tutaokoa aje mtu amepagawa na mapepo?
즉 어떻게 하면 귀신을 내쫓을 수 있을까요?
Kwa maneno mengine, utafukuza mapepo aje?
먼저 귀신 들린 사람이 잠깐씩이라도 제정신으로 돌아올 때 죄를 깨닫게 해주고 죄를 회개할 수 있게 해 줘야 합니다.
Kitu cha kwanza, yule ambaye amepagawa na mapepo, tafuta tu Kama kutapatikana fursa amerejesha fahamu zake kwa muda tu, pale msaidie atambue makosa yake na aitubu.
귀신이 틈탄 원인을 파악하여 그 원인부터 제거해 줘야 하지요.
Na we utafute chanzo, nini kilimsababisha apate mapepo, na muondoe hiyo.
육의 가족들은 물론이요, 믿음의 식구들이 예배도 자주 드리면서 그 영혼을 대신해서 사랑으로 구해야 합니다.
Na si familia yake pekee, hata ndugu zake katika imani wanafaa wamuombee na watafute wokovu wake kwa upendo kwa niaba yake.
참고로 귀신 들린 사람이 함께 있을 때는 천국 찬송이나 은혜 찬송보다 보혈 찬송을 불러야 합니다.
Na ukiwa katika uwepo wa aliyepagawa na mapepo, mnafaa muimbe nyimbo za damu ya Yesu badala ya nyimbo za neema na mbinguni, nyimbo za damu ya Yesu, kwa sababu shetani, ibilisi na mapepo wanaogopa nyimbo za damu ya Yesu, juu wanajua kunazo nguvu ndani ya damu ya Yesu Bwana wetu.
원수마귀 사단은 주님의 보혈의 힘을 알기에 보혈 찬송을 부르면 두려워하지요. 이렇게 어느 정도 준비를 한 다음에 영적인 권세가 있는 사람에게 기도를 받으면 귀신이 나갑니다.
Na mkishajiandaa vile, ndipo sasa mkaribishe mtu wa Mungu mwenye nguvu za kiroho aombe. Pale ndipo mapepo ataondoka.
귀신을 물리칠 때는 눈을 뜨고 귀신 들린 사람을 똑바로 보며 이렇게 명해야 합니다.
Mnapofukuza mapepo pia inafaa mumwangalie macho kwa macho yule mtu na muamrishe kwa jina la Yesu Kristo na kuamrisha pepo mchafu, ondoka.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 이 더러운 귀신아 나가라. 흉악의 결박을 풀고 물러가라.
Fungua vifungo vya kuzimu, jehanamu na uondoke kabisa.
이 더러운 귀신아 나가라. 우리 주님도 이 더러운 귀신아 나가라고 항상 명하셨지요.
Unafaa uamrishe macho kwa macho.
그 정도까지는 괜찮아요.
Wakati Bwana alishinda mapepo alikuwa anawaita nyinyi roho wachafu.
근데 오늘 저기 저단처럼 막 쌍스러운 그냥 있을 수도 막 욕을 해대고, 그럼 귀신도 그걸 싫어해요.
Na mapepo wanachukia sana wakilaaniwa kwa jina ya pepo mchafu, roho mchafu.
욕하는 거.
Ukawakemea kwa ukali hivi, hawapendi kusikia hiyo roho mchafu, hawapendi.
그러니까 그것 때문에 나간다고 그래요. 나갔다가 또 다시 들어오고 그럼 더 심해지는 거죠.
Na kwa hivyo wataondoka, wataondoka, tujua hawapendi kusikia.
너무 쌍소리를 하니까 귀신이 싫어서 나간다고 그래요.
Lakini kidogo kidogo tu wanaweza rudi.
근데 우리 거룩한 입술에 쌍소리는 할 수 없잖아요.
Wakristo si rahisi upate wanatusi watu roho chafu, roho chafu.
이 더러운 귀신아, 이거 정도는 괜찮습니다.
Ndio maana neno hili roho chafu ndio bora zaidi ya kufukuza mapepo.
우리 주님이 사용하셨던 것이니까요.
Juu kuna nguvu.
예, 더러운 귀신아 나가라. 흉악의 결박을 풀고 물러가라.
Unavyozidi kutakasika moyoni
성결된 사람일수록, 성령 충만한 사람일수록 눈에서 영적인 빛이 나옵니다.
na unavyozidi kujazwa na Roho Mtakatifu, ndipo macho yako yatazidi kujazwa na nuru ya kiroho nzito.
귀신도 영물이기에 영적인 빛을 보면 두려워 떨며 압도되죠.
Na kwa sababu mapepo pia ni viumbe wa rohoni, wakiona nuru yako watatetemeka kwa woga na watalemewa kinguvu.
이 영적인 빛을 어둠의 이 빛이 감당을 못한다 이 말이에요. 그러니까 두려워 떤다 이 말이에요. 여러분 집사라고 장로라고 해서 내가 목사라고 해서 두려워 떠는 게 아니에요.
Na nuru ya kiroho hushinda giza kila wakati. Na nguvu za giza hazitaogopa tijueni mchungaji ama mzee wa kanisa ama deacon.
영적인 빛이 나오는 사람을 두려워 떤다 이 말이에요. 이게 그만큼 성령이 들어간 사람, 그만큼 영으로 들어간 사람을 두려워한다 이 말이에요, 귀신들.
Lakini ile nuru yako kama mtu wa roho na vile umetakasika, hiyo ndio wanaogopa, hiyo peke yake.
이게 그런 아무리 흉악한 귀신이 들려서 막 혹독하게 막 해도 영적인 사람이 있을 때는 그 앞에서 잠잠한 거예요.
Haijalishi yule pepo ni mkali kiasi gani, bora tu ako mbele ya mtu wa kiroho atatulia, atanyamaza.
요동하지 못해요. 잠잠해요.
Otherwise atakumbana na we na mtashinda hapo mkisumbuana.
두려우니까. 그러나 안 그런 다른 사람이 가서 힘 세다고 뭐 어떻게 해보려고 해도 그런 사람은 두려워하지 않아요.
Lakini akiwa mbele ya mtu wa kiroho atatetemeka. Mbele ya mtu ambaye si wa kiroho, ambaye si mtakatifu, hataogopa.
내가 그만큼 악의 선으로 들어가고 영으로 들어간 사람,
Lakini mbele ya mtu aliye mtakatifu, amejazwa na wema ndani ya moyo, hata kama ni mtoto mdogo, atatetemeka, ataogopa.
영으로 들어간 이런 사람들의 앞에는 그 아이가 어린아이랄지라도 더러운 귀신들은 두려워하는 겁니다. 영적인 권세로 명할 때 순종할 수밖에 없기 때문에 더 두려워하는 거예요.
Na pale hatakuwa na lingine ila kutii tu yule mtu mtakatifu na amri yake, hata kama ni mtoto mdogo.
그런데 참고로 귀신을 쫓아낼 때는 물이나 불로 가라고 해야 됩니다.
Na by the way, unapofukuza mapepo yafaa uamrishe waende kwa maji na kwa moto.
물은 영적으로 하나님의 말씀이며 불은 성령의 불을 의미하지요.
Waende huko kwa maji na kwa moto. Kiroho maji ni neno la Mungu na moto ni moto wa Roho Mtakatifu.
더러운 귀신은 하나님의 말씀이 없는 곳, 즉 진리, 선, 사랑이 없는 곳을 찾아다닙니다.
Mapepo huzurura pahali ambapo hakuna neno la Mungu. Yaani pahali hakuna wema, hakuna ukweli na hakuna upendo.
자, 마태복음 12장 43절에도 더러운 귀신이 사람에게서 나갔을 때에 물 없는 곳으로 다니며 쉬기를 구하되 얻지 못하고라고 했습니다.
Na ndio maana Yesu akasema kwenye Mathayo 12:43, pepo mchafu amtokapo mtu hutangatanga katika sehemu zisizo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika, lakini hapati.
물 곧 하나님의 말씀이 살아 움직이는 곳에는 귀신이 역사할 수가 없습니다. 또한 귀신이 성령의 불에 닿으면 능력 곧 어둠의 권세를 잃게 됩니다.
Pahali kuna maji, yani kwa maneno mengine, pahali kuna neno la Mungu liko hai na linafanya kazi, mapepo hawezi fanya kazi pale.
따라서 귀신을 내쫓을 때는 불이나 물로 가라고 명해하지요.
Na zaidi ya hiyo, Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu ikiguza mapepo, wanapoteza nguvu zao na mamlaka yao ya giza.
그 불이나 물은 다 영적인 것인데 이런 데로 가라고 명해한다 이 말이에요. 영적인 권세자가 명하면 순종할 수밖에 없고 불과 물에 들어간 능력을 잃은 귀신은 더 이상 어둠의 권세를 부릴 수가 없습니다.
Kwa hivyo, unapofukuza mapepo, yafaa uamrishe waende aidha kwa maji ama kwa moto. Na kuhusiana na hilo, ukiamrisha kwa mamlaka ya kiroho, hawana lingine ila kutii pekee, na wanapoteza nguvu zao kwa kuingia kwa moto na kwa maji.
그런데 어떤 사람에게서 귀신이 나갔다면 마음을 하나님의 말씀으로 채우도록 해야 합니다.
Na baada ya mapepo kuacha mtu fulani, mumsaidie huyo mtu ajaze moyo wake kwa neno la Mungu.
귀신을 한번 내쫓았다. 그럼 그걸 끝난서는 되는 게 아니에요. 열심히 진리 말씀으로 가리키고 믿음이 이제 자랄 수 있도록 해 나가야 된다.
Unaona, ile kuondoa tu mapepo na kumfukuza Si ati kazi kuisha sasa watu watulie, hapana.
귀신이 처한 환경은 매우 열악하기에 어떻게든 사람에게 들어가려 한다 했지요.
Ni lazima huyo aliyewekwa huru awe na bidii ya kujaza moyo wake kwa neno la Mungu na wema na imani.
그러니 귀신이 쫓겨나면 가장 먼저 생각나는 곳이 어디겠습니까?
Niliposema mazingira ya mapepo inakuwa ni mbaya sana, wanajaribu sasa kuingia kwa binadamu.
바로 자기가 쫓겨났던 사람이지요. 쫓겨나와서 돌아다녀봐도 자기를 환영하는 사람 없어요.
So wakishaondolewa nje watataka kwenda wapi?
반길 사람도 없어요.
Wapi watawazia mara ya kwanza?
그러니까 그 참 눈보라가 휘몰아치고 그 악조고 그런 데서 지금 홀로 있는 것과 같은 그런 처지에 있다 이 말입니다.
Warudi wapi? Kwa mtazamo wa mapepo inakuwa ni kama wametolewa nje, sasa wanazunguka zunguka tu, wanatangatanga tu, hawana pahali pa kwenda.
그래서 어찌하든 자기 안식처를 찾으려고 하는데 돌아다녀도 없다 이 말이에요.
Ni kama wametangatanga tu kwenye dhoruba kali ya mchanga, hawana pahali pa kutulia, wako na tamanio watafute pahali pa faraja.
그러니까 자기가 나왔던 곳으로 다시 오게 된다 이 말입니다.
So ni kuzurura tu bila mpangilio tu, kubahatisha bahatisha tu, lakini hawapati mahali.
바로 자기가 쫓겨났던 사람 혹시나 하고 그 사람을 엿보러 옵니다.
So kama hapati mahali, anapiga hesabu, habahatishe pale alitoka arudi pale.
그런데 여전히 그 사람의 마음에 물, 곧 진리가 없는 것을 발견한다면 잘 됐다며 다시 쏙 들어갈 수가 있습니다.
So kama yule ambaye aliwekwa huru kutokana na mapepo, kama hajajijaza kwa neno la Mungu, wale mapepo wataamua kuingia kwake.
그리고 다시 쫓겨나지 않기 위해서 더 힘센 귀신들을 함께 데리고 들어가지요. 마태복음 12장 44절에 45절에 이에 가로되 내가 나온 내 집으로 돌아가리라 하고 와보니 그 집이 비고 소제되고 수리되었거늘 이에 가서 저보다 더 악한 귀신 7을 데리고 들어가서 거하니 그 사람은 나중 형편이 전보다 더욱 심하게 되느니라 했습니다.
Na wakipata pale hakuna maji, yani hakuna neno la Mungu, yule pepo atapoteza fursa ya kuingia pale tena. Na Yesu akasema kwenye Mathayo 12:44 45, ndipo husema nitarudi kwenye nyumba yangu nilikotoka, naye arudipo huikuta ile nyumba ikiwa tupu, imefagiliwa na kupangwa vizuri. Kisha huenda na kuwaleta pepo wachafu wengine 7 wabaya kuliko ye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo.
그러므로 한번 귀신 들렸던 사람은 더욱 열심히 하나님의 말씀을 양식 삼으며 성결되기 위해 노력해야 하는 것입니다.
Nayo hali ya mwisho ya yule mtu huwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
사랑하는 성도 여러분, 오늘 이 시간까지 영적인 존재들에 대해 대략적으로 말씀드렸습니다.
Kwa hivyo yeye ambaye alikuwa amepagawa na pepo amewekwa huru, yafaa sasa afanye neno la Mungu kuwa mkate kwake na ajitakase kabisa.
하나님께서 만드신 천사와 그룹의 세계와 루시퍼를 머리로 하는 악한 영의 세계까지 10시간에 걸쳐 말씀드렸지요.
Mpaka usiku wa leo nimeelezea kwa ufupi tu kuhusu viumbe wa rohoni. Nimechukua masomo 10 kuelezea ulimwengu wa malaika na makerubi ambao Mungu aliumba na ulimwengu wa roho wachafu ambao Lucifer anatawala mpaka wa leo.
하나님께서는 인간 경작을 위해 영의 공간들을 나누시고 영적인 존재들을 만드셨습니다. 영의 공의 가운데 참 자녀를 얻기 위해 루시퍼의 반역을 참으시고 악한 영의 세계를 이루는 것도 허락하셨지요.
Kwa ajili ya ukuzaji wa binadamu, Mungu aligawa nafasi za kiroho na kisha akaumba viumbe wa rohoni. Na ndio apate watoto wa kweli, Mungu Baba alivumilia uasi wa Lucifer na kisha akamkubali ajitengenezee ulimwengu wa roho wachafu.
인간 경작을 경기에 비유한다면 이제 경기할 상대도 있고 규칙도 세워졌습니다. 이제 경기를 할 수 있는 무대가 필요하지요.
Sasa ukalinganisha ukuzaji wa binadamu na mashindano, basi ni kusema wapinzani sasa na sheria za mashindano zilikuwa zimetengenezwa.
인간 경작의 무대란 인간이 살아갈 지구와 지구를 포함하는 태양계입니다. 그래서 인간의 경작을 위해서 이 지구와 태양계를 하나님이 만들어 놓으셨다 이 말이에요.
Sasa ambacho kilihitajika ni jukwaa ambapo mashindano itatendeka.
그래서 하나님께서는 천지 창조를 시작하시죠.
Sasa jukwaa la mashindano haya ya ukuzaji wa binadamu ni dunia, pale ambapo binadamu wanaishi na mfumo wa jua na sayari, yani solar system, ambapo dunia ni moja yao.
자, 다음 시간부터는 이 천지 창조의 역사에 대해 말씀드리도록 하겠습니다.
Kwa hivyo kuanzia kipindi kijacho nitawaelezea kazi za uumbaji sasa, na hadithi za kuvutia sana za uumbaji kama filamu na movie
천지 창조의 파노라마가 흥미진진하게 펼쳐질 것입니다. 성도님들은 매주 증거되는 말씀을 그때그때 밥의 양식을 삼으시기 바랍니다.
zitafunuliwa kwenu. Na naomba mfanye ujumbe huu kuwa mkate kwenyu kila wiki, na nyinyi ambao mnafanya ujumbe huu kuwa mkate kwenyu ni tofauti sana na wale ambao ni kusinzia tu kwa ibada.
그렇게 매주 하시는 분과 하지 않는 분은 창세기 강해가 끝날 때에 보면 영육간에 많은 차이가 날 것입니다. 영적으로 말씀을 잘 무장하면 영혼이 잘 될 것이고, 그러면 당연히 범사에 축복이 임하죠.
Na basi ujiami kwa neno la Mungu, roho yako na nafsi yako ifanikiwe, na hakika hakika utapokea baraka za Mungu kwa wingi.
우리 모든 성도님들이 이처럼 지혜롭게 세월을 아끼며 합니다.
Naomba usipoteze muda na ufuate mtiririko wa Roho katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba.